Ladies and gentlemen, bana, hii ni SNM 255 kodi ya Bongo Tanzania plus 255. Bana, jambo la msingi kabisa usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Lakini leo bana, nina story moja kubwa kinoma ambayo inamhusu msanii Founder TZ. Founder Z ni msanii ambaye ana historia kubwa kinoma noma. Lakini nakukumbusha tu unapozungumzia Founder sasa hivi unazungumzia ngoma yake inaitwa Dar es Salaam. Ni ngoma ambayo mpaka sasa hivi iko namba 9 on trending for music kwa YouTube, lakini pia na siku 3. So nikukumbushe tu ni ngoma kali kinoma noma, lakini pia historia ya Founder ni mtoto mdogo sana ambaye huwezi kuamini the way ambavyo anaimba na nilikuwa napita pita kwenye comments za watu kwa YouTube bana, watu wanaandika vitu vikubwa yani, mtu anaandika ujumbe ambao unaona kabisa unamtabiria mema uchalii, anakwambia unafanya mziki mzuri, wasanii wengi wanafikiria mapenzi tu, lakini wewe unafikiria mbali. Na utasikiza ngoma ya Dar es Salaam inazungumzia hustling, so anazungumzia kwamba ana matumaini makubwa sana kutoboa. Sasa amefanya ngoma nyingi sana na ana mwaka mmoja sasa hivi tangu aanze muziki. Atakumbuka ngoma mwaka jana, kuna ngoma kama Nitatokaje, ni official music video pia, lakini pia kuna ngoma nyingi ambazo zilifuata baadaye baadaye kama Niepishie, lakini pia kuna mfano ngoma nyingi pia kuna zamani, kuna ngoma ambazo kazifanya zingine zingine nyingi sana bana, inoma sana. Sasa mimi nikukumbusha kitu kimoja tu ni kwamba nakumbuka mwaka jana kupitia kituo cha Wasafi, ilikuwa Wasafi TV. So aliingia studio akutana na kina Lil Ommy, unajua pale alipofika akamuuliza usha kumuona Babutale? Alichokisema akasema hapana, sijai kukutana naye ila alivyoniposti nikapata hamasa. And of course Babutale alimposti Uchali baada ya kuona dogo anafanya, anajua mara ghafla pap akatokea Babutale studio hapo ya Wasafi. So design kama akafurahi kinoma na akamwambia hebu sema asante Mungu. Dogo akuelewa. Akamwambia sema asante Mungu kwa sababu kutana na mimi umeshafanikiwa. Na tunajua Babutale ukiachana na kuwa tu meneja wa Mondi na nini, lakini pia ni mbunge pia, so hivyo. Lakini pia mimi baada ya hapo pia nikajaribu kufuatilia kwa undani zaidi. Diamond Platnumz pia alimhitaji udogo, alimhitaji udogo kwa namna gani? Kwamba kamshawishi Babutale ampokee. So mimi nikukumbusha kitu kimoja tu ni kwamba unapomzungumzia Founder, bana, anafanya muziki mzuri sana uchali, na Watanzania wengi wanamwombea mema, lakini pia nje ya Tanzania wanamwombea mema sana, na utakumbuka kwenye ngoma ya Dar es Salaam aliandika kupitia ujumbe wake wa Instagram akasema baba Butale ameomba ngoma itoke Jumatano. Na utakumbuka ngoma itoka, of course ngoma itoka Jumatano na ngoma inafanya vizuri sana sasa hivi. Ngoma ambayo ukiangalia sasa hivi nafasi ya 9 YouTube and digital platforms zingine inafanya vizuri sana. Bana, tunaendelea kukuza mziki lakini pia tunaendelea kujikuta tunafika mbali tu kwa sababu hatuna mioyo ya kukunja. Mzee Butale kamfanya Mondi leo awe hapa alipofika, na design kama ni mtu ambaye alimtoa pia Mondi mbali sana. Utakumbuka Mondi pia kipindi hicho jamaa hajajipata bado, so design kama amemsaidia toka Mbagala, nitarejea huko binadamu, mpaka leo tunaona jamaa anapiga kina Komasava tena kina Jason Derulo, and of course anahitaji heshima kubwa sana, so much respect to mheshimiwa Babutale. Lakini sisi SNM 255 tunakwambia hivi, cha msingi ngoma ya Dar es Salaam ya Founder and ya kustream and kudownload, fanya streaming and kudownload itakuwa mpango mpango. Lakini jambo lingine sio kiasi kutembelea ukurasa wake wa Instagram founder_tz sio kesi, lakini pia hata Butale pia ukimcheki sio kesi tu, kwa sababu ukaenda ukamtazama huko Instagram na nini ukamfollow sio kesi, kwa sababu ni watu ambao tunasema Godfather. Unazungumza Godfather, mtu ambaye ametusupport sana, lakini pia tunaona Bongo Fleva inaenda kuhit vitu kama hivyo. Much respect to all Tanzania, all fans ambao mnaenda kutufuatilia, lakini pia much respect kwa Watanzania wote na watu ambao wako nje ambao wanaenda kuheshimu kodi ya 255, kodi ya Tanzania, kodi pendwa kabisa. Hapo tunasema some people out of Tanzania wana admire kuishi bana. Goodbye.